Hello?
Through a draw, you have managed to win a ticket to Dubai for two for 5 days.
What?
Yes, sir. Yes, Mr. John. And I'm actually, yes, you, Yes, a ticket to Dubai for two, for you and either your wife or your best friend or your kid, whatever.
I want tickets to Dubai.
But it's a ticket for two for 5 days in Dubai. The bank will incur the visa cost, the ticket cost, the accommodation, and a bit of pocket money while you're in Dubai.
Thank you very much. Okay. Take care.
Okay, bye-bye.
Bye.
Okay.
Bye.
Bye. Mimi naitwa Andrew Limo, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi na wajasiriamali. Leo tuna furaha ya kipekee kuhitimisha hii kampeni yetu inaitwa Chanja Kijanja Kimasta Zaidi. Ni kampeni ambayo tuliendesha kwa miezi mitatu. Dhumuni kubwa la kampeni hii ilikuwa ni kuhamasisha wateja wetu na Watanzania wengine wakati wanapofanya manunuzi yao, wao wanatumia kadi katika vituo vya mauzo au point of sale au katika tovuti za biashara. Wengine wanaita e-commerce, kwa mfano kama Amazon, eBay, Alibaba, Netflix, waweze kutumia kadi zao. Kwa hiyo ndo kampeni ambayo tulikuwa tumerun kwa miezi mitatu na tunashukuru kwamba imekuwa na mafanikio makubwa. Tumekuwa na washindi kila wiki, tulikuwa na washindi 15 ambao tulikuwa tunawapa, walikuwa wanaweza kujishindia fedha taslimu 100,000 kila wiki kwa washindi 15. Na kila mwezi tulikuwa na mshindi mmoja ambaye alikuwa anaweza kushinda simu janja au smartphone ya iPhone 14 Pro, simu ya kisasa kabisa. Na leo sasa ambao ndo siku muhimu ndo ilikuwa ni kuhitimisha hii kampeni ambapo tutapata washindi watatu. Katika washindi watatu wataweza kujishindia safari ya kwenda kwenye mapumziko siku 5 katika nchi ya Dubai, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili ataweza kwenda Uturuki pamoja na wenza wao, na mshindi wa mwisho au watatu yeye atapata safari ya kwenda Afrika Kusini pamoja na mwenza wake. Na kizuri zaidi ni kwamba gharama za visa, tiketi na matumizi wanapokuwa huko tu ambako wanaenda, hizo benki itazigharamia. Kwa hiyo tuna fursa na tunapenda kuchukua fursa hii kuwapongeza washindi wote kuanzia wale wa wiki na hawa ambao wameweza kushinda hii zawadi ya kwenda kusafiri. Tunawapongeza sana kwa ushindi huo. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau wetu wakubwa, Tanzania Gaming Board ambao ni wasimamizi wa hii michezo ya bahati. Tokea tumeanza draw ya kwanza mpaka leo tunahitimisha, wamekuwa nasi bega kwa bega. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hiyo support. Labda kwa maelezo mengine zaidi kuhusu hii kampeni nitampa mkuu wa idara ya mifumo ya kidijitali na aweze kutoa maelezo zaidi. Cha kwanza kabisa tunapenda kushukuru serikali yetu ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Najua serikali imekuwa ni mfano mzuri wa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi tunaweza kwenda kwenye mifumo ya kielektroniki. Na ndio maana unaona ukusanyaji mkubwa wa kodi leo unafanyika kielektroniki. Na hiyo inakuwa inasaidia kupunguza gharama, inarahisisha na inakuwa vitu vinafanyika kwa haraka zaidi. Na hivyo hivyo tokea haya mapinduzi ya TEHAMA yakiendelea kutokea Tanzania, tumeona mwitikio wa Tanzania wengi wakielekea huko. Siku za nyuma Tanzania watu wengi tulikuwa tunatumia sana fedha taslimu kufanya miamala, lakini sasa hivi tunaona Watanzania wengi sana wameanza kutumia mifumo ya kidijiti kufanya miamala. Na manufaa yake ni nini? Mifumo ya kiamala ya kidijiti inasaidia pia kupata huduma kwa uharaka sana. Kitu ambacho ulikuwa uende kwenye ATM au tawini unaweza ukachukua kati ya nusu saa mpaka lisaa, labda tegemea ulipo, na mpaka ufanye muamala urudi tena uende ukafanye, inaweza kuchukua mpaka lisaa. Lakini kwa mifumo hii sasa hivi unaweza kukuta ndani ya dakika moja umeshakamilisha transaction.
Naitwa Silas Matoi, ni mkuu wa kitengo cha huduma mbadala za kidijitali za benki, na napenda kuongelea tu kidogo kuhusu kampeni yetu na tumefanikiwa vipi katika miezi mitatu. Kampeni yetu kama tunavyojua ilikuwa ya miezi mitatu, ilianza tarehe 1 Novemba Na tulimaliza tarehe 31 mwezi wa kwanza mwezi huu. Kwa hiyo ni siku takriban 6 zilizopita. Lakini tumeona maendeleo ama niseme mabadiliko chanya ya watu kufanya miamala. Tumeona ongezeko la zaidi ya nusu ya wale wateja wetu ambao walikuwa hawafanyi kabisa wamegeuka na sasa wameanza kufanya malipo yao either kwenye point of sales kama tulivyosema maduka mbalimbali kwenye zile mashine, lakini vile vile online kwa maana ya kwamba kwenye e-commerce websites kama mwenzangu alivyotangulia kuzisema. Kwa hiyo ni mabadiliko chanya na sisi tutaendelea kusisitiza ama ku encourage wateja wetu waendelee kufanya mabadiliko kwa sababu huko ndo dunia inakoenda sasa hivi. Malipo yote yanatakiwa yaende kidijitali na serikali nayo inajitahidi kwa maana ya regulator wetu au msimamizi wetu Benki ya Tanzania inatu encourage watu kwenda kuendelea kufanya matumizi kidijitali. Na kadi ni mojawapo ya njia ya kufanya matumizi kidijitali. Kutembea na pesa kama tunavyojua ni risk, unaweza ukapatwa na chochote, lakini ukiwa na kadi lazima tufike sehemu Watanzania wote tujue kwamba ina thamani ile ile sawasawa na hela.
Hello.
Habari ya asubuhi Bwana Hanza Ngilini.
Oh, salama, salama na huko mkuu.
Salama salama. Mimi naitwa Andrew Limo, unapiga kutoka hapa Exim Bank. Tutatembelea zile pages zetu tunazo kwenye LinkedIn, Facebook na Instagram. Utaweza pia kuona matokeo ya hii draw ambayo tumeikamilisha leo kwa ajili ya wale wateja ambao wamefanikiwa. Hongera sana bwana.
Okay, asante, nashukuru. Nashukuru sana nanyi kwa huduma yenu, kwa service zenu zilizokuwa nzuri.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana Bwana Hanza.
Haya, asante. Basi nategemea mawasiliano zaidi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.